Mjumba wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Za Banga ni balaa tupu duniani, japo kwa sasa wanaishi panya na majoka. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Dondoo zangu ndogo ndogo tu waungwana. Katika jiwe ya Afrika na katika ukombozi wa kifikra, Mobutu Sese Seko anaingizwa katika listi ya viongozi ambao walikula bata duniani, hususani barani Afrika. Mengi tumeyasikia kuhusu huyu mwamba Mobutu ambaye mpaka anakufa alikuwa ameacha watoto zaidi ya 20 nyuma. Lakini mbali na yote, kama hiyo haitoshi, mjomba Mobutu aliondoka madarakani huku kibindoni akiwa amebeba kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 5 na chenji chenji zingine sakafuni. Tuachane na hayo, ila kama hiyo haitoshi, aliongoza Kongo kwa muda wa miaka 33 kutoka mwaka 1964 mpaka mwaka 1997. Kama hiyo haitoshi, alipendwa sana na baadhi ya viongozi, ila hakuwahi kupendwa na Julius Kambarage Nyerere, na kuna wakati Mobutu alikuwa anamtamani sana Nyerere. Kama hiyo haitoshi, Mobutu alikuwa Mwafrika, alikuwa mwenye kupenda utamaduni wa Kiafrika. Unajua, huyu mwamba kuna wakati alikuwa ananifurahisha sana. Alisema kwamba kutumia majina ya kizungu wakati mwingine ni upumbavu na ushenzi. Alipoingia tu madarakani, alibadilisha jina lake kutoka Joseph Desire na kujiita jina la asili la Field Marshal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Hapa kidogo nampongeza huko aliko. Aliupenda Uafrika sana, ila akipenda maisha ya kizungu zaidi, maana alijiona hajakamilika. Nilishangazwa kwamba kuna wakati mjomba Mobutu alikuwa analindwa na vikosi vya UN. Kuna wakati alikuwa anazingua sana kwa kitendo chake cha kuchota pesa kwenye serikali ya Kongo na kwenda kujenga miundombinu Ubelgiji. Kama hiyo haitoshi, wanakuambia pata pesa tukufahamu tabia yako, maana kuna watu ni wapole kwa sababu ya umasikini. Mobutu hakuwa nyuma, alipenda sana vimwana. Alikuwa na wanawake wa kutosha, kidogo avunje rekodi ya Joseph Kony Suleiman wa Afrika. Mjumba wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Mobutu alijenga ikulu nyumbani kwake. Aliutumia vyema msemo wa ponda mali kufa kwaja. Nani kama Mobutu Sese Seko barani Afrika? Mobutu alijenga jumba la milele, yaani aliita wataalamu kutoka maeneo tofauti tofauti duniani kwenda kujenga huo mjumba. Mjumba Mobutu kwanza ulichukua eneo kubwa sana la ardhi, maana kuzunguka mjengo huo kulikuwa na mbuga ya wanyama National Park, kwa maana kwamba alikuwa hahitaji kwenda mbali kuwaona simba na wanyama wengine. Kama hiyo haitoshi, Mobutu alienda kuwanunua wale twiga wa Kihindi. Kulingana na baadhi ya tafiti ni kwamba Mobutu alitumia dola za Kimarekani milioni 150 mpaka 200 kujenga huo mjumba ambao kwa sasa umetelekezwa, wanaishi panya na majoka na wanyama mbalimbali. Jumba la Mobutu kwa sasa limegeuka kama mji wa kale. Kama hiyo haitoshi, mjumba wa Mobutu Sese Seko ulikuwa umepambwa na materials mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Mobutu alilipamba jumba lake kutaka kufanana na mjumba wa Mfalme Suleiman. Mjumba wa Mobutu ulipambwa na material kutoka Italia, Ufaransa, Hispania, Marekani, Israel na mataifa ya Kiarabu, Ujerumani na baadhi ya madini kutoka jimbo la Katanga. Madirisha na milango yalikuwa yameboreshwa na kupambwa vikali na dhahabu. Floor ya mjumba huo ilikuwa imepambwa na marumaru kutoka Israel. Mobutu alikuwa ni mfalme na sio dikteta, maana tukimpa cheo cha dikteta tunakosea. Ingawa watu weupe walishambatiza kwamba ni dikteta, Baada ya kumtumia kuiba rasilimali zetu Afrika, walipoona anapinduliwa na mzee Kabila, basi wakamwacha kwenye mataa na kumpachika jina ni dikteta. Ama kweli historia haidanganyi, ni hakika kwamba mzungu hajawahi kumpenda mtu mweusi kamwe. Iweje leo mzee Mobutu aitwe dikteta baada ya kuwashibisha wazungu ambao walikuwa wanamtumia kuvuruga vikao vya ndani kwa kuliunganisha bara la Afrika, wakiwa yeye Mobutu, mzee Kwame Nkrumah wa Ghana na baba yetu wa taifa la Tanzania mzee Julius Kambarage Nyerere. Wanafanya vikao vya siri hawa miamba watatu, lakini baada ya kikao tu kumalizika, basi taarifa wanapewa mabeberu ni nini kilichojadiliwa. Hali hii ilipelekea mzee Nyerere akawa anashangaa, hawa mabeberu ni wachawi? Mbona wanajua kila tunachojadili? Walikuwa wanamtumia kuvuruga vikao vya ndani vya kuliunganisha bara la Afrika, lakini kumbe mzee Mobutu alikuwa anawavujishia siri, na baadaye alipokuja kumuuliza kwa nini unafanya hivyo, akamwambia mzee Nyerere, peleka ujinga huko, kama hiyo nchi ya Tanzania imekushinda kuiongoza, nipe mimi niongoze, usinipangie nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Lakini ulipofika wakati anapinduliwa, hao mabeberu wakasema huyo ni wa kuua tu, maana ni dikteta. Huyu mwamba alikula sana mema ya nchi. Ninaamini alikuwa anatembelea ule msemo wa Biblia unaosema kwamba nendeni mkaitawale nchi na mkaijaze dunia. Kama hiyo pia haitoshi, wabunifu wa compounds ya Mobutu kwanza ilikuwa ipitishi risasi za aina yoyote, maana alijua wazi kwamba kuna wauni wanamtafuta. Akapiga ukuta ambao haupitishi risasi. Ndani ya mjengo huo kulikuwa automatically American air condition. Mzee wetu Mobutu alikuwa anakula tu viyoyozi kila anapoamka. Baadhi ya maeneo floor ilibuniwa na Wahispania. Mfumo wa mawasiliano kama vile simu, barabara na miundombinu mingine ilifungwa na Waisraeli pia. Hakuwa nyuma, hakuwa mjinga. Alijenga uwanja wa ndege binafsi pamoja na swimming pool kwa ajili ya kuogelea na kujimwayamwaya. Walinzi wengi hawakuwa wazawa. Hata huo mjengo wa karne ulilindwa na vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Kimataifa pamoja na walinzi wengine aliowakodisha kutoka mataifa mbalimbali. Kwenda Ulaya kwake ilikuwa ni kazi ndogo sana, yaani ni kama anatoka bungeni anakwenda Chamwino. Kuna wakati alikuwa anatumia ndege za serikali kufanyia safari zake binafsi. Kama ulikuwa na safari zako za kwenda Ulaya, ilikubidi umsubiri kiongozi mkuu Mobutu arudi kwanza. Kwa sasa katika makazi hayo hakuna maisha tena. Kwa sasa katika makazi hayo watu hakuna tena. Watoto wa Mobutu wamesambaratika na wengine wamekimbilia Ulaya. Kuna wengine bado wapo ndani ya Kongo. Mjumba huo wa Mobutu Sese Seko umegeuka kuwa jumba la kale. Mjumba wa Mobutu kwa sasa ni makazi ya wanyama na ndege kama popo, mijusi, nyoka wakali pamoja na panya. Hakuna kinachoendelea hapo, maana zama za Mobutu zilishapita. Wachambuzi wa mambo kutoka barani Ulaya walilitambua jengo la Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga kama Versailles of the Jungle. Nyani ndio wanaishi huko na panya. Kwa mbali ya mjengo huo wa aina yake utaona sanamu ya mke wa Mobutu aliyefahamika kama Maria Antoinette. Alikula bata kuendana na jina lake. Alikuwa achoki kwenda kufanya matanuzi na matumizi ya Ufaransa. Maria alipendwa sana na watu mbalimbali, na kwamba mume wake hakuwa kipenzi cha watu sana. Maria anakumbukwa sana kwa mchango wake katika maendeleo ya wakina mama nchini Zaire huko Kongo. Mke huyu wa Mobutu kwa jina la Maria Antoinette aliolewa na Mobutu mwaka 1955 akiwa na umri wa miaka 14 pekee, na mwaka huo huo alimzalia Mobutu mtoto wa kiume aliyefahamika kama Jean Paul. Maria alikuwa mmoja wa wanawake waliokubalika sana ndani ya Kongo. Mwaka 1972 wakati Mobutu anawaambia watu wa Kongo wasitumie majina ya kizungu bali watumie majina ya asili, mpango huu ulienda mbali zaidi na mpaka kumtaka mke wake Maria abadilishe jina, lakini mke wake huyo alimgomea katu katu Kwamba yeye atabaki na jina lake la Maria Antoinette. Mwanamama Marie Antoinette aliaga dunia mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1977 kwa shambulizi la moyo huko nchini Switzerland na baadaye kuzikwa huko Gombe katika jimbo la Kinshasa, mji mkuu wa sasa. Mwanamama Marie alikufa katika umri wa miaka 36 na anasadikika wakati mwingine miaka 1970 alikuwa ndiyo mkuu wa wizara zote za kijamii nchini Kongo. Kulingana na baadhi ya taarifa ni kwamba mwanamama Marie mpaka anakufa alikuwa na watoto 9 pekee. Siku zinaenda kwa kasi sana, kuna wakati ubora unaisha. Ndiyo maana huwa napenda kusema kwamba huwezi kuwa bora wakati wote. Mobutu Sese Seko aliaga dunia miezi 3 baadaye baada ya mapinduzi mwaka 1997 kwa ugonjwa wa kansa huko Morocco, na huo mjumba wake ambao ulikuwa na mpaka klabu ya usiku na ulinzi mkali, kwa sasa unaoza na umegeuka kuwa makazi ya nyani na panya. Mwenyezi Mungu anapokujalia riziki, basi hakikisha hauwasahau wengine, lakini pia usiitumie riziki hiyo kuwanyanyasa wengine. Fanyika kuwa baraka kwa wengine, kwa sababu duniani tunapita. Usije ukajisahau na kuiona dunia yote ni yako, basi hilo likawa chanzo cha kuwanyanyasa wengine. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya mzee Mobutu. Amen. Mungu ibariki Kongo. Mungu ibariki Afrika. Amen. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.